Mara nyingi hofu yetu inakuwa kwenye upangaji wa matokeo. Sasa ukiangalia ligi yetu kwa hivi sasa, kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakiondoa ni hiyo essence ya upangaji wa matokeo. Kwa sababu kuu moja, klabu ambayo inahusishwa na hiyo issue ya upangaji wa matokeo kwamba klabu hii inaweza ikawa ina influence kubwa kwa hivi vilabu vingine, tukiangalia na kuongea uhalisia wa mpira, hiyo klabu imeadvance kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba leo hii Yanga hahitaji kununua mechi dhidi ya timu yoyote ile ligi kuu Tanzania ili kushinda huo mchezo. Yaani sidhani kuna mpinzani sasa hivi ambaye Young Africans anaweza kakaa akaanza kuumiza kichwa na kusema kwamba da, nahitaji niende na fulani nikanunue mechi yake ili nishinde. Kikosi chao kinaakisi kile wanachokitoa uwanjani. Kwa hiyo essence ya kusema kwamba labda main primary sponsor wa Young Africans au mfadhili mkuu wa Young Africans kwamba anatumia hiyo loophole kwa hivi vilabu vingine kufacilitate ushindi kwa Yanga, binafsi naonaga hiyo hoja haina mashiko. Lakini tukija sasa genuinely, hili swala la mdhamini mmoja kumiliki au mdhamini mmoja kusupport vilabu vingine haijaanza Tanzania. Hili swala limeanza dunia nzima, lipo na litaendelea kuwepo. Nitakupa mfano mmoja mzuri sana. Leo hii tunazungumza club ya Bayern Munich. Bayern Munich ni klabu ambayo inamilikiwa na part nne. Part ya kwanza ni wanachama, part ya pili ni kampuni ya Adidas, part ya tatu ni Audi, part ya nne ni Allianz. Tukizungumza Adidas, Adidas anadhamini vilabu vingine vingapi pale Bundesliga? Tunaongelea vilabu vingi sana Bundesliga. Allianz ambaye anamiliki 8% ya hisa, wote Allianz, Adidas
Anamiliki ama yeye Adidas anakuwa ni manufacturer?
ni mmiliki wa klabu ya Bayern Munich kwa hisa za 8.33%. Allianz.
Nimekubali hapo. Nasema sasa Adidas kwa vilabu vingine anakwenda kama miliki ama anakwenda kwa kama kit manufacturer hizo na zinginezo.
Sasa kwa vile ndio hicho ndio huko nilipokuwa naenda. Sasa imagine mmiliki wa moja ya klabu nchini Ujerumani anazisponsor vilabu vingine almost zaidi ya vilabu 7 vya ligi hiyo hiyo ambaye ana timu anayoimiliki. Kwa ina maana hivi vitu wao wangeweza kuvifanya mapema sana na kunotice kwamba kuna hii loophole kwamba mmiliki wa klabu moja kusponsor vilabu vingine anaweza akatengeneza essence ya upangaji wa matokeo. Lakini kutokana kwamba kutokana kwamba hilo gap
Sam, samahani kidogo Sam. Yaani mimi hoja yangu kusema mtu kutengeneza mavazi alafu kuwa na ushawishi ndani yake, kwa sababu mtu anatengeneza mavazi anaamini kwamba hiyo timu lazima ifanye vizuri, jezi ikae nzuri, ikae kali, si ndio?
Kwani Msumi, leo hii tuongee tule uhalisia. Anayehusishwa na hii issue ni Ghalib kupitia kampuni zake ambazo zimedhamini hizi timu nyingine. Ghalib Young Africans tunaweza tukamtem kama main mfadhili mkuu wa klabu ya Yanga, ambaye kwa picha haraka haraka unaweza kusema kama Ghalib ni sehemu ya Yanga, si ndivyo? Hasa Ghalib yeye kwenye hivi vilabu vingine, yes, Ghalib ni sehemu ya Yanga.
Sio sehemu, ni sehemu ya Yanga.
Hasa kwenye hizi timu nyingine Ghalib ameingia kama sponsor tu. Yeye ana bidhaa zake anazoziuza, anavitumia hivyo vilabu vingine kutangaza bidhaa yake. It's the same issue kwa Adidas, it's the same issue kwa Audi, it's the same issue kwa Allianz.
Nadhani kwa Adidas kuna utofauti.
Nipe utofauti Msumi, nipe utofauti.
Utofauti wa kwamba huku ana hisa, lakini upande huku mwingine ni manufacturer, si ndio?
Ni manufacture. Haya. Ni kama unajua manufacture kwa essence ya kawaida, manufacturer ni sponsor. Yaani ukiona mtu anakuja kudhamini utengenezaji wa jezi, huyo ni sponsor ambaye amekuja kwenye klabu yako kuingiza fedha. Ndio sasa
Nakubali ni tofauti na usponsor mwingine,
wa nini? Angalia, ndio tuweke mfano kwa urahisi, tuweke kwa urahisi. Hii essence ya Adidas tumweke Ghalib.
kwa sababu hata hizo issue, mfano issue ya jezi unazungumzia Adidas, mfano KD hapa tunamjua kwa wapenzi wa michezo Kasim Dewji. Kuna kipindi jezi za klabu nyingi yeye, lakini yeye ni ashakuwa katibu wa Simba, ashakuwa kamati ya usajili ya Simba,
Alikuwa anazitengeneza yeye. Sasa ndio nimekupa mfano. Nimekupa mfano mzuri Msumi. Haya, yawezekana tumemwongelea Adidas kwa ukubwa.
ndio maana kamleta KD. Sawa, twende.
Tumuongelee Audi ambaye anamiliki 8.33% ya klabu ya Bayern Munich. Audi huyu huyu ni sponsor wa vilabu vingapi Ubelgiji, Ujerumani? Mfano mzuri kabisa ambao huu unaenda directly kampuni ya Allianz ambaye naye anamiliki 8.33% ya klabu ya Bayern Munich. Allianz anamiliki viwanja 8 vingine vya ligi kuu Ujerumani. Sio tu hivyo, anamiliki viwanja vingine 16 dunia nzima ambavyo vinakuwa termed kama uwanja wa Allianz SE. Sasa
Nadhani hoja upande wa pili inayokuja Sam, mimi sio kwamba nipo katika upande huo, no.
Nawasimamia katika kile wanachokizungumza kuwawakilisha.
Yeah.
Wanasema FIFA iliondoa kuna kitu cha taasisi ya jeshi kumiliki timu zaidi ya moja, kwa sababu inawezekana kuna kipindi inahitaji timu fulani kuwa bingwa, inawezekana maamuzi yasema bwana nyie vipi bwana, mmiliki kumbe ni mmoja.
Yeah. Yeah.
Mnaelewa vizuri?
Yeah.
Sasa ya umiliki.
Kwa essence ya umiliki naelewa. Yes. Kwa essence ya umiliki na make sense.
Sasa kama huku ufadhili bwana ndo anatoa mchele, watu labda mfano timu ya Mwakalukila inacheza na Wakanda, alafu timu ya Wastara inacheza na Hamisa, alafu timu ya Wastara ikipata alama moja tu ama ushindi, alafu zinacheza zote, mtu mmoja ndo anatoa mpunga.
Sasa ndo mfano niliokupa, nimekwambia Msumi, kwa wenzetu ambao tayari wapo wanaishi kwenye professional football. Maana sisi Tanzania tupo kwenye semi professional. Wenzetu wanaishi kwenye professional football, hivyo vitu ambavyo sisi leo hii tunaona havi make sense, wenzetu walishavifanyia tathmini na waliona havina maana, ndio maana wanaendelea kuishi navyo. Ndio nilikuwa nakupa tu mfano hapa Msumi, leo hii kwa nini tusiutumie mfano huu kwamba Bayern Munich anaweza akawa anahitaji alama moja kushinda taji, halafu Stuttgart yuko hapa naye anahitaji anacheza na Bayern. Kwa nini huyu Audi asiende kuambia Stuttgart wamwachie Bayern Munich? Kwa sababu gani? Hai make sense. Yani ile quality iliyopo kwenye kikosi cha Bayern hahitaji kununua mechi. Quality iliyopo Young Africans leo hii hawahitaji kununua mechi kushinda dhidi ya timu yoyote ile kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Sawa, huyu ni Samuel Rashid Wakanda underscore Republic, yupo Nsajigwa Senior Mwakalukila, lakini yuko Pasco Sunday, yuko Wastara Heri Msese, yuko Hamisa Abdurrahman. Nsajigwa Senior Mwakalukila, mtazamo wako ni upi baada ya kauli ya Alhaji Ismail Aden Rage kusema yeye anaunga mkono hata vilabu vyote vipewe udhamini?
Ya, kuna maeneo mawili hapo. Eneo la kwanza ni njaa, ambao klabu nyingi zina njaa. Na kuna wakati ukiwa una njaa, unaweza kuwa unakubali kila kitu tu kwa sababu tu una njaa.
Njaa mbaya.
Yeah, na ndio maana mifano ya Ulaya ambayo anaileta hapa, wale hawana njaa. Ndio maana wamefikia eneo hilo. Ila sisi huku kuna hiyo issue ya njaa, ndio maana mtu anaweza kusema fresh tuchukue tu. Lakini ukija kwenye picha pana ya jinsi ambavyo soka letu linaenda, unaona kabisa ina athari kubwa sana.
Athari.
Yes, so, mtu anatolea labda mfano wa Azam, lakini wote tunajua influence ya Azam kwenye soka Tanzania ikoje na jinsi ambavyo Simba na Yanga walivyo. Yaani mtu ambaye ni moja kwa moja anahusika kwenye issue za Simba au Yanga, tena kwenye eneo kama hilo, aidha la umiliki au kuwa mlezi, vyovyote vile. Afu pia kazamini timu nyingine, tunaelewa kuna mazingira ambayo anaweza akayatengeneza ya kuimfavor yeye. Kwa mfano, nani anajua mikataba ya hizi timu ambazo zinadhaminiwa labda na makampuni ambayo inatajwa hapo, vigezo vyake vinakuwaje? Inawezekana kuna kigezo labda ikitokea tunataka sisi alama, wewe tuachie. Hatujui hiyo swala, si ndio? Na kwa sababu hizi kauli mashabiki wengi wa Simba na Yanga ukiwasikiliza, ikitokea tu Yanga imeshinda au Simba imeshinda, utasikia mara pila nini, pila nini, pila nini, wakimaanisha kama kuna pesa huwa zinatolewa ili timu fulani ishinde. Kwa hizi huwa haziji kwa bahati mbaya, haya mambo yapo, lakini kwa sababu tuna njaa ndio maana watu wanaacha tu yaende. Kwa hiyo hili anachokisema Wakanda, inawezekana baada ya miaka 50 ijayo ikifika wakati sasa hizi timu hazina njaa, itafikia huko. Lakini kwa hivi sasa mimi naamini kabisa ikitokea labda wewe Msumi labda una kampuni lako na una timu unaimiliki, ni Simba au Yanga, umeichukua hapa, ni mwekezaji au ni mlezi. Inawezekana ukataka udhamini timu wa Star na ukamwekea kipengele, bwana, sisi tunataka tukutana na wewe tukiwa tunagombea ubingwa, inabidi uachie alama au tukufunge ili tuweze kufika sehemu fulani. Kwa mazingira jinsi yalivyo hivi sasa ni rahisi sana kwa hizi klabu kushawishika na haya mambo tunayaona. Kuna wakati hapa hawa EF walikuwa na Yanga kaenda kule atoki. Baadaye tukaona EF tena sio EF tena. Imeenda Singida, jina likabadilika, akaja kwa kala tano.
Kalatano wapi?
Si mechi iliyofuata uwanjani hapo tu Chamazi.
Anasema kalatano wapi? Uwanja upi? Sawa, lakini Yanga alikuwa anafungwa wapi?
Ikafuata.
Ndio nasema Yanga alikuwa anafungwa wapi?
Alikuwa anafunga Mbeya. Na huko pia
Na?
EF hajawahi kuchukua alama kwa Yanga Dar es Salaam.
Ongea kwenye mic Wakanda.
EF hajawahi kuchukua alama kwa Young Africans Dar es Salaam. Mechi ya mwisho kabla hiyo tano ilikuwa mechi ya FA, EF alifunga goli 4 Dar es Salaam, ambao goli alifunga Makambo, alifunga Khalid Aucho. Yes, alifunga, ilikuwa ni 4 kwenye mechi ya FA.
Kulikuwa na mechi ya ligi kuu kabla hiyo unaisema wewe ambayo ilikuwa ni 1-0.
Ya ligi kuu ndo hizo, Young Africans alishinda moja goli tena ile goli alikosea goalkeeper wa EF kama tutakumbuka kipindi hicho ambacho Tunaamini labda hiyo loophole ya nanili ya fair competition haikuwepo.
Fikrini Bakari ndio.
Goalkeeper Fikirini Bakari alitoa boko.
Kwa EF ya Mbarali.
Kwa EF hiyo ambayo tunasema alikuwa anamkazia Yanga.
Tunaita EF ya Mbarali ya Ubaruku.
Yes, EF ya Mbarali ambayo tunasema alikuwa anamkazia Yanga. Alishawahi kufungwa goli pale, kila mtu akasema EF kauza mechi. Goalkeeper Fikirini Bakari aliudrop mpira, Fiston Mayele akapita nao akawafunga goli.
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo hoja yangu mimi hapo kubwa kabisa ya saizi inawezekana tusione hasara kwa sababu kuna hiyo njaa, lakini itafika wakati hapa ambapo tukikua tutende kama kwa kanda na kutaja, lakini ni swala ambalo lina shida kubwa sana kwa hizi timu. Yaani saizi ni ngumu kuona kwa sababu issue, na amegusia pia issue labda ya kit suppliers, Adidas. Yes, Adidas yeye anasambaza jezi. Ni sasa tu kuna kampuni hapa ilikuwa inasambaza jezi za Simba au jezi za Singida. Hiyo haina issue kubwa sana. Tofauti na yule mtu ambaye anaingia kwenye timu yeye kama mfadhili. Ukimtaja GSM pale Yanga ni karibu kila kitu. Kuanzia masuala ya usajili, kuna vitu anaofa, kuanzia hizo jezi ambazo zilimuingiza, vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ana influence kubwa sana. Sasa ile kampuni likienda kuwekeza kwenye timu nyingine, hiyo issue itakuwaje? Na ndio maana kipindi kile vuja mkataba wa ligi kuu ambao Simba waliukatalia, moja sababu kukatalia na hiyo kubwa, lakini kitu kingine ule mkataba kama ulifuatia ile taarifa ambayo ilitoka na TFF, waliweka kama tishio, hakuna timu yoyote ambayo inaruhusiwa kujaji huu mkataba. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Ni kwa sababu huu mtu anatokea kwenye kampuni ambalo linajihusisha na timu fulani ya ligi kuu ambayo ni kubwa tu, na kama itoshi kwenye usainiaji ule mkataba pia kulikuwa na viongozi wengi wa timu hiyo ambao walikuwa katika ile eneo. Katika hali kama lazima tukuwe na hofu.
Sajigwa Senior Mwaka Lukila, mtazamo wako na maoni yako. Asante Margaret Mgesi, nawapata vizuri nikiwa Kampala, Uganda. Hongera wachambuzi. Hongera pia na Msumi. Haya, asante Margaret Mgesi. Doto Simba, habari za hapo studio, wazee wa uzinduzi wa CAF Champions League wapo. Musa Samuel, tuko pamoja kaka mpaka mwisho. Yusufu Njoka, nimetulia zangu staff, nafuatilia uchambuzi makini Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati. Asante kwa jumbe zenu. Nikwambie bwana, hivi sasa Parimatch wanakuambia unyama ni mwingi wiki hii. Jishindie safari iliyogharamikiwa kila kitu kwenda jijini Dubai kula bata kwa siku 4. Mpango mzima uko hivi, sikilize mimi. Tembelea parimatch.co.tz kujisajili, kisha uweke pesa kwa njia ya Airtel Money na uingie kwenye eneo la sport ubeti mechi ya ligi yoyote ile, na ukicheza soka papo hapo unaingia kwenye draw ya washindi kwa kwenda Dubai. Unaweza ukawa mshindi kwenye draw inayofuata. Unachotakiwa kufanya ni kubeti na Parimatch huku ukiweka pesa na Airtel Money. Utakubali vipi kupitwa na mchongo huu wa kibabe kujishindia safari ya Dubai na hadi shilingi 200,000 kwa siku, huku ukiendelea kufurahia odds za kibabe, malipo faster na cash out kwenye mechi zote kali wiki hii. Jisajili kupitia parimatch.co.tz upate bonus ya asilimia 125 hadi milioni 1 faster. Ipo sababu ya wajanja wote wanaocheza na Parimatch, huku ushindi haukauki. Parimatch, cheza ushinde. Nikwambie tu bila kusahau bwana, kesho kwenye pilika pilika, swali je linauliza ni bora kuishi na mwenza anayekupenda sana au unayempenda sana? Swali linauliza ni bora kuishi na mwenza anayekupenda sana au unayempenda sana? Pasco Sande.
Tuchambue.
Wewe akupende sana au wewe umpende sana?
Akupende sana.
Kwa nini wewe usimpende sana?
Sasa akikupenda sana utampenda tu.
Mtaalamu wa masuala haya ya mahusiano Samuel Rashid Wakanda _Republic.
Nashukuru. Mi binafsi usome, mi naishi na maandiko matakatifu.
Mtaalamu wa mahusiano.
Inasema mwanamke mheshimu mwanaume, mwanaume mpende mwanamke. Kwa hiyo mimi binafsi niko tayari kuishi na yule ninayempenda, lakini yeye awe ananiheshimu. So dakta kabisa.
Kijana kaisha.
Kwa hiyo unataka kusema hivi sasa nakusikiliza.
Sana. Huu mwaka wangapi unajua? Wa 6.
Yuko hapa ma?
Anani ujue alipo.
Mimi nataka kumbe tulikuwa tunachambua nje.
Hilo nimewapa hiyo.
Wakanda namtaja kwa kodi.
Msomi, katika swali hilo hilo na mimi naweza nataka niulize hapo hapo.
Wewe unasimama kwa ilipi?
Subiri, nataka niulize swali, naweza kujibiwa kwa swali.
Ndio.
Unaweza kuishi na mtu usiyempenda? Yeye anakupenda sana.
Alafu wewe una mapenzi, unaweza kuishi na mtu wa namna hiyo?
Hiyo tumuulize Nsajigwa, anaishi na mtu ambaye ampendi. Maana mahusiano ya Nsajigwa nayafahamu jamani. Ukijana basi tu nitashinda kumsema. Acha niwe msemaji wake siku ya leo. Kama Nsajigwa anaweza basi kila mtu anaweza.
Bwana, sikiliza kesho Pilika Pilika ya EastAfricaRadio kuanzia saa 3 asubuhi. Mambo haya yataweza kujibiwa kwa uzuri na kwa utuo zaidi. Bado yupo humo ndani Nsajigwa Senior, Mwaka Lukila, Pascal Sunday, Hamisa Abdurrahman the best pandit, Sports Lady wa Stara Heri Msese, pamoja na Samuel Rashid Wakanda underscore Republic, Iringa Finest IT Man, kijana kutokea Miomboni, Iringa, Tanzania. Mimi ni Saidi Salim Msumi. Tamati yetu ni majira ya 3 kamili za usiku. Asante kwa jinsi kwa unavyotuandikia ujumbe wako. Muda si mrefu tutakuja kuzipitia hapa na kuzisoma. Bado tupo na wewe mpaka 3 kamili za usiku. Ishu ya Augustine Okrah, Bechem United na Young Africans, barua zikitembea mitandaoni litafuata.
Huenda anataka kuuliza Vunja Bei yuko wapi?
Shauza.
Striker amekaa miezi 4.
Inatosha kaka. Kambole alikaa miaka mingapi?
Alikaa kaka.
Kambole Preciso.
alikaa mwaka na nusu. Mwaka na nusu kakaa.
Amemfungia tu Kimbiji. Hajawahi kuja hata Benjamin Mkapa. Na roho mbaya.
Lazarus Kambole alicheza Mapinduzi.
Mapinduzi ya wapi?
Sasa Mapinduzi yanafanyika ni ya Ghana hapa ya Zanzibar.
Kambole aliingia mwezi wa 7 akaondoka mwezi wa 8. Lakini funga funga amekaa muda mmoja na Okra.
Tabia mnaleta watu mnafanya promotion, wakiondoka wanaondoka kimya kimya, sio nzuri.
Mbona Okra hamjamuaga? Ubaya ubaya.
Tukawafungia na goli mmemtimua.
Nyinyi mmemvisha kinyago na mmemwacha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Tunafukuza mwizi kimya kimya. Leo wamepigiwa pila sausage wameliona, sasa hivi tutawapiga mtu pila kokoto.
Leo umeona kwa mara ya kwanza tumepiga pasi trilioni 10,000 mzee baba.
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Unafiki mtupu, kiongozi wa hapa. Uongo ndo tabia yao. Wanakataa watu wa mpira, wanafanya majambo kwa manufaa yao.
Haiwezekani. Skani mpira ukaendesha kulalamika lalamika.
Jezi zao zimewaponza, tumemtia tatu, hata upeleke mechi binguni, hata usiwashe nini, tutakufunga tu.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Zinakuja mara kibu kakosa, mara kibu kapiga kichwa kimerudi nyuma.
Kumbe kuna sehemu tulikuwa tunafeli, na hii sehemu nafikiri sasa mapungufu tumeshayaona. Hao waliocheza sasa hivi hao watacheza kila siku hao.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
90.1 EastAfricaRadio, Bukoba. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
Allah. Allah. Allah.
DJ
Mackay. Wicked. DJ Mackay. You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Tumerejea Mwanaafrika Mashariki ambao tupo sambamba hivi sasa tukiwa tunaendelea kutazama mengi yale ambayo yameweza kujiri jioni hii hapa ya leo ndani ya Kipenga ya EastAfricaRadio. Popote pale ulipo, uwe unategea sikio kutokea pale Musoma ambapo tunapatikana vizuri kwa masafa 96.8, lakini ukiwa jijini Dodoma makao makuu ya nchi, basi unaweza kutupata kwa 99.6 kwa uzuri kabisa, Mwanaafrika Mashariki ambao uko nasi kwa hivi sasa, na bado tunayo mengi ya kimichezo ambayo yako hapa. Tumetazama kuhusiana na mwanzo wa Simba katika msimu wa mwaka 2024 2025, tukatazama masuala ya fair competition kulingana na kauli ambayo ameizungumza Ismail Aden Rage, lakini pia bado yako mengi. Tugeukie kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe rasmi wameshamwacha Mshambuliaji wao Fred Michael, na hivi sasa watu wanatazama kwa maana wengine walitaraji kumuona nyota huyo akiendelea kusalia katika viunga vya Msimbazi, lakini mwisho wa siku, siku yake imefika katika kikosi hiko. Kuondoka kwake ni kwamba Simba ameshajiaminisha 100% kwamba Leonel Ateba atakwenda kuperform na kuwapatia kile ambacho walikikosa muda mrefu.
Sidhani kama kuondoka kwa Fred kuna swala lolote la ambalo linahusu techniques, bali ni swala ambalo lipo nje ya uwezo wao. Simba walihitaji striker at the same time, idadi ya wachezaji wa kigeni kwenye timu ilikuwa iko limited to 12 na wao Ateba alikuwa anafanya idadi kufika wachezaji 13. Kwa hiyo ilibidi mmoja awe sacrificed, na mchezaji yoyote anayekuwa sacrificed ni yule ambaye inakuwa ni rahisi kuachana naye. On table walikuwa ni wachezaji wawili, alikuwa ni Ayub Lakred pamoja na yeye Fred Kouablan. Sasa vigezo vya kuvunja mkataba wa Ayub vilikuwa ni vigumu sana kwa Simba kuvimeet. Fedha ambayo Simba ingetakiwa kumlipa Ayub Lakred ilikuwa ni fedha nyingi mno. Kwa hiyo sacrifice ikaja kwa Fred Kouablan ambaye yeye ndo mkataba wake ulikuwa ni wa mwaka mmoja na ilikuwa easy kwa Simba kuterminate mkataba wao. So kuondoka kwa Fred Simba hakuhusiani na swala lolote lile la mbinu wala husiani na swala lolote lile la technique, bali ni swala ambalo linahusiana na finance, masuala ya fedha, kwa sababu kuvunja mkataba wa Fred ilikuwa ni rahisi kuliko kuvunja mkataba wa Ayoub Lakred. Ndio maana ukiangalia kwenye kikosi cha Simba, licha ya kwamba walimtambulisha Ayoub Lakred siku ile, sidhani kama wana Simba watamuona Ayoub Lakred kwa kipindi cha zaidi ya miezi 5 kutokana na injury ambayo alikuwa ameipata kipindi timu iko pre-season. Lakini Simba wanajua kwamba wana mchezaji ambaye hatoingia uwanjani kwa zaidi ya miezi 5, ndio maana akaenda kwanza kumsajili Moussa Pinpin Camara. At the same time, licha ya kwamba walijaribu kuvunja mkataba wake lakini walishindikana. Ingekuwa inawezekana kuvunja mkataba wa Ayub, labda sasa hivi wakati anasajili goalkeeper mpya ndio angekuwa replacement sahihi kwa Ayub, angetoka Ayub tungemwona Moussa ndani ya timu. Sasa tukija kwenye technical aspects za kuondoka kwa Fred, well, sio pengo kubwa sana ambalo Simba wataenda kuliface kwa sababu standard aliyokuwa ameiweka Fred ndani ya Simba haikuwa standard ya kusema kwamba wow class. Alikuwa ni mchezaji ambaye atakupa kwenye baadhi ya game, namba zake zimeongea vizuri, amefunga goli 6 msimu uliopita, si namba mbaya, lakini sio namba za kusema kwamba huyu sasa ndo mshambuliaji ambaye sisi tutamtegemea kutupa matokeo kwa msimu unaofuata. Kwa mshambuliaji yoyote ambaye anaenda kusimama as a leading striker wa kikosi cha Simba, ni lazima kwenye range ya ufungaji wake 10 plus goals. Yani no matter the circumstance, lazima uweke mipira 10 kimiani, because standard ya kucheza Simba sio ndogo kiasi hicho. Kucheza Simba unacheza klabu ambayo tunaongelea kwenye hadhi ya kimataifa. Leo hii Simba ikiwa inaenda kwenye mashindano ya kimataifa inahitaji striker ambaye akikaa mbele mbele defenders wa mpinzani wanawaza tunaenda kudeal vipi na yule striker. Kwa bahati mbaya sana michezo ya kimataifa ya Simba, mwalimu wao aliyekuwepo kipindi kile Abdelhak Benchikha alikuwa na opt hadi kwenda na false number 9. Ile tu ilikuwa ni message tosha kwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza lile eneo, Pa Omar Jobe pamoja na Fred Kouablan, kwamba they need to work hard, kwa sababu kama mwalimu ana striker wawili nje lakini ana opt kwenda na false number 9, it means nyie hamwezi kumpa mwalimu kile kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo hiyo message ya Fred ilishia kuwepo tangu msimu uliopita. Mwalimu Benchika alishaionyesha hiyo, akaja mwalimu Juma Mgunda na Fred, tulikiona Fred alichokuwa nakitoa hakikuwa kitu ambacho unasema da, akiondoka Fred au akikosekana Fred kwenye kikosi cha Simba basi Simba watapungukiwa jambo kubwa sana. Alikuwa ni mchezaji ambaye atapata nafasi kama ataziconvert well and good, lakini asipoziconvert kila mtu anajua ndio daraja lake. Hakuwa mchezaji wa daraja la juu mno. Kwa hiyo kuondoka kwake kuwa replaced na Leonel Ateba, Simba wameenda kufanya upgrade ya kiuchezaji. Yaani kumtoa Fred na kumleta Leonel Ateba ni kupiga hatua moja au mbili mbele, kwa sababu kuu moja au mbili. Leonel Ateba ana uwezo wa kufanya vitu viwili uwanjani ambavyo Fred alikuwa hawezi kuvifanya. Leonel Ateba ana uwezo wa kutokea pembeni akaanza kutengeneza magoli yeye binafsi as a winger. Anatoka US, Usma anakuja Simba, alikuwa na assist 7 Kwa msimu uliopita goli 3. Kwa hiyo hii inakuonyesha, na hapo alikuwa hachezi kama leading striker, hapo alikuwa anachezeshwa kama left winger akiwa kwenye kikosi cha Usma. Sasa ametoka huko, ameonyesha hiyo capability ya kutengeneza nafasi. Ukimlinganisha nafasi zilizotengeneza Ateba, nafasi zilizotengeneza Fred, utaona yes, Ateba kuna kitu anakiingiza ambacho ni extra kuliko kile alichokuwa anatoa Fred. Tukija mbele ya goli, scoring range ya Ateba katika michezo aliyocheza akiwa na Usma, ambayo alikuwa anatokea kama winga, alifanikiwa kuscore goli 3. Si namba mbaya za kusema kwa mtu anayetokea pembeni, na tunajua soka la Waarabu mara nyingi, if you are not the leading striker, basi wewe scoring range yako itakuwa ni ndogo, ni lazima uwe unahangaika kutengeneza nafasi. So I think kwa Simba kuachana na Fred na kumleta Leonel Ateba ni hatua kubwa sana ambayo wameipiga. Ateba ataleta kitu gani? Yawezekana kisiwe kikubwa sana kama ambavyo watu wanampicture, lakini mimi na uhakika kitu anachokileta Ateba ni kitu kizuri au bora zaidi kuliko kile ambacho wana Simba walikuwa wanakipata kwa Fred.
Sawa, ni maoni ya Wakanda na Square Republic, Mr. Itiman Ringa Finest, kijana kutoka Miomboni akiweza kuzungumza na kuchambua ujio wa Leonel Ateba, lakini pia kuondoka kwa Fred Kubla na Mwanaafrika Mashariki. Pasco, pengine tutazame hapa kiukubwa. Misimu kadhaa Simba imekuwa ikisajili washambuliaji na wanakuwa na high profile, lakini mwisho wa siku na wengine wanadeliver, wanaondoshwa kwa hali ambazo hazieleweki, na wengine hawadeliver licha ya kuwa na performance kubwa huko walipotoka. Kwa Leonel Ateba unamuona akiwa na maisha marefu kama ambavyo pengine alikuwa nayo Okwi na wengine ambao walipita kina Mugalu na Kagere?
Hiyo ita depend.